Ya bado pamoja na kushindana ndani ya mchezo, ushindani kwa maana resistance utakaweza kuipata upande huu na upande ule, mwisho wa siku Simba ataibuka mshindi katika mchezo huu. Naamini ataibuka mshindi katika mchezo huu kwa sababu kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, Simba amecheza michezo 8 ya ugenini msimu huu, hajapoteza wala hajapata sare, almost ameshinda. Sioni sababu ya kesho kutokushindwa kupata matokeo, hasa uwanja wa Kwaraa unaruhusu pia timu inayotembeza ball chini ikafanikiwa. Kuna viwanja mkoani huwa vinawaathiri timu hizi kubwa za hapa mjini, lakini kuna viwanja vinakubali kama una kitu umejiandaa nacho basi unaweza kupata matokeo. Kwa mfano kwa uwanja ule wa Manyara unaruhusu kwa timu inayoweka mpira chini kufika, kutengeneza build up nzuri, kuwa na acceleration nzuri. Ndio hapa napoona kuna dhahama au kuna kushindwa kwa mwenyeji katika mchezo wa kesho.
Mbio za ubingwa unatazamaje?
Mbio za ubingwa nimeziweka kwenye farasi wawili hawa kwa sababu ndio tamaduni ya football ya Tanzania. Kila mmoja anapopata matokeo inamchochea mwenzake kupambana. Kwa mfano kesho katika eneo la ujenzi wa saikolojia ya mchezo kutoka kwa coaches itakuwa na maeneo machache ya kuzungumza. Jamani, mshindani wetu wa kuelekea kwenye ubingwa amepata matokeo jana. Kwa hiyo sisi tusipojituma tutaruhusu gap. Kila mchezaji atajituma. Kwa hiyo matokeo ya timu moja huwa anachochea timu yenzie, hasa kama wanacheza katika siku tofauti.
Kujua kocha mpya wa Young Africans?
Ya kitaalamu wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Tusubiri ya display, maana soka la mwalimu linatambulishwa na performance ya timu yake. Yes, ameweza kama ametoka amefanya vizuri au hakufanya vizuri, na si kwamba yule ambaye hajafanya vizuri atakosa kufanya vizuri kokote. Hapana, kuna sehemu atapata wachezaji ambao wanaendana na philosophy yake, anaweza kufanya naye kazi. Mimi kwangu, kwa maoni kuhusiana na mwalimu, naomba tuvute subira, a display mara mbili tatu, tutatoa maoni yetu tumuonavyo.
Kocha Tigana, wewe scenario hii iliyotokea huku Young Africans wakitoa barua yao ya taarifa kwa umma, lakini pia huku Singida Black Stars wao wakisema wakushtushwa na taarifa ya Young Africans kumtangaza kocha wao. Scenario hii wewe kwanza umeipokeaje?
Ya mimi niwe muwazi kwa sababu anasema msema kweli mpenzi wa Mungu. Naamini kuna kiini macho ndani yake, kwa maana kuna mipango iliyoweza kuhusiana siku za nyuma. Leo kilichofikia jana ni kwenye kutangaza tu, haiwezekani. Kuna taratibu za kumwendea kocha wa timu ambayo yuko kwenye ajira. Ndio maana Yanga tunaambiwa Ramovic wamefidiwa, wamefanyiwa compensation. Huwezi kumchukua tu kocha wa timu yoyote ghafla binivu alafu klabu isifahamu. Ndiyo, na hasa ukichukulia huyu ni mgeni, ina maana ana mwaliko wa klabu. Katika hatua ya kwanza lazima unaposhughulikia vibali utambulishe mwajiri wako, si ndivyo? Sasa kwenye wakati anakuja nchini mwajiri wake alitambulishwa nani? Inawezekanaje mtu mwenye experience kama yeye from nowhere akaikataa timu yake na kuondoka?
Lakini kocha Tigana, katika CV walioichapisha Young Africans hawakuandika pale kama kocha huyu alifundisha Singida Black Stars.
Ya kufundisha Singida Black Stars wako sahihi kutokuandika kwa sababu hakuna official game ambao amesimama kama coach.
Lakini Singida walimtangaza muda mrefu.
Wapo sahihi, lakini official game ambayo ndio inatambulisha kocha ameanza kazi. Leo tulikuwa pamoja hapa, umeona Msebia wa Ken Gold hajasimama kwenye bench, kasimama, yes, kasimama kocha msaidizi Omar Kapilima Kaminero. Maana yake ni kwamba yule mwalimu ikitokea vibali vimegoma anatakiwa kugeuka, hawezi kuiweka kwenye CV mechi kama hizi kwa sababu bado hajaongoza hata mechi moja official. Na labda nikwambie, kuna taasisi zinafanya shughuli za takwimu duniani, zinataka kujua kocha Tigana amefundisha timu ngapi, asilimia zake za ushindi, ndio pale wanapofanya classification ya coach. Kwa hiyo kwenye hili la kumtambulisha kama alifanya kazi na Singida Big Stars, Black Stars ni ngumu kwa sababu bado hajasimama kwenye mchezo wowote ambao ni official.
Kocha, tukushukuru sana.
Okay, asante sana.